Nguvu ya ufufuko, siku ya sita. Neno letu la tunalolisoma linatoka barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 aya 7 hadi ya 10. Paulo anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Wafilipi sura ya 3 aya 7 hadi ya 10. Tumeanza kuangalia siku ya 5 na ya 6 kuhusu nguvu ya ufufuko, the power of resurrection, na ni haki ya msingi kila mbatizwa tuliobatizwa katika Kristo Yesu kuifahamu, kuijua, lakini pia namna ya kuitumia hii nguvu ya ufufuko. Na Paulo anasema mambo yale ya dini ya Kiyahudi, yale ya asili, aliyahesabu kuwa ni hasara. Mwishoni akasema ninayahesabu kuwa kama mavi kwa uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote yote. Alafu anasema yamekuwa kama mavi. Kuna level Paulo aliyofika ni ajabu sana. Kwenye mstari wa 10 anasema sababu ya haya yote ili nimjue yeye. Kuna kitu Paulo alikuwa anatafuta kujua kutoka kwa Kristo, amjue yeye katika dimension gani, na uweza wa kufufuka kwake, ule uweza uliomtoa kaburini, ile nguvu iliyomfufua Kristo Yesu, akatufufua pamoja naye, akatuketisha naye pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ndio hiyo Paulo alitaka kujua, huu uweza wa Mungu wa kuwaunganisha wote wanaomwamini Yesu, kwamba kaburini tulienda naye kwa ubatizo na kwa huo tukafufuka kwa nguvu ya Mungu. Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, kule tulikoketi na Kristo. Kuna kitu ninatamani na wewe iwe ni kiu ya kwako. Sijajua utachukua siku ngapi, miezi, muda gani katika kuzama kabisa kwenye hili eneo la nguvu ya ufufuko, the power of resurrection, nguvu ya ufufuko. Sio yote kwa Mungu, sio yote kwetu. Paulo alifanya sehemu yake na akaweka wazi kabisa kwamba yeye amehesabu mambo yote kama uchafu wa chooni. Lengo kubwa, uzuri usio na kiasi. Anasema, naam, zaidi ya haya yote ninayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Kulikuwa na kitu Paulo anatafuta, kwamba wacha nikose yote nijue hiki kitu ambacho kilimfanya Yesu afe msalabani na kwa siku 3 baada ya kufufuka akarudi tena mzima. Hiyo nguvu ya ufufuko wake ambayo Paulo aliitumia katika safari yake ya kumhubiri mwamba wa mataifa, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake ulikuwaje. Hiyo nguvu aliyoitumia Mungu kumtoa Yesu na ushirika wa mateso yake nikifananishwa na kufa kwake. Tunahitaji muda wa kutafakari.
Kabla ya kuomba alfajiri hii na asubuhi hii, ninakuomba utafakari kwanza. Tafakari juu ya huu uweza wa Bwana wa kufufuka. Lazima ufanye kazi ndani yako. Anasema unafanya kazi ndani yetu sisi tuaminio. Huu uweza wa kufufuka kwake. Na Mungu ameweka makusudi ili sisi tuutumie. Tutakuja kuona kuanzia kesho. Ni uweza huu ndio uliomtengeneza binadamu kwa mara ya pili. Ndio huu uliomuumba mara ya pili. Ndio huu uliomfanya kila mwanadamu aliye ndani ya Kristo Yesu akaitwa kiumbe kipya. Wakorinto wa pili sura ya 5 aya 17. Paulo akisema tangu sasa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Lakini yote yatokana na Mungu, yametokana na Mungu, sio uwezo wetu wanadamu. Kwa ni kuombe, sijajua katika Ukristo umekaa miaka mingapi? Kwaresma umefanya miaka mingapi? Fumbo hili la kufufuka kwa Bwana, Pasaka, umelisherehekea kwa miaka mingapi? Ninachokuomba tutafute hii siri ya ajabu iliyofichika ambayo ni uweza, nguvu ya ufufuko itendayo kazi ndani yetu sisi tunaoamini. Nikuombe tena, ingia kwenye tafakari nzito. Wacha hii nguvu ya ufufuko itawale akili yako. Tafakari usiku na mchana, waza usiku na mchana. Kadiri tunavyoruhusu neno hili litawale, ndivyo tunavyokuwa. Nguvu ya ufufuko. Baada ya kutafakari, tuingie kwenye kuomba. Mwambie Bwana, ninakuomba nipate hasara ya mambo yote, lakini nijue kuweza usioelezekeka wa nguvu ya kufufuka kwako, sababu na makusudi, ili nguvu hii itende kazi ndani yangu. Mimi niliye mwanadamu, niliye dhaifu sana, lakini Mungu umeweka nguvu hii ya ajabu sana ifanye kazi ndani yetu. Naomba tuombeane. Ni siku ya kuombeana. Ukiamka, omba kwa ajili ya kila mmoja. Omba kwa ajili ya familia nzima. Omba kwa ajili ya ukoo. Omba kwa ajili ya kijiji. Omba kwa ajili ya mji. Omba kwa ajili ya mkoa. Omba kwa ajili ya nchi. Omba kwa ajili ya bara la Afrika. Omba kwa ajili ya wanadamu wote, wainue mbele za Mungu. Simama mahali palipobomoka. Simama kwa ajili ya wale waliokata tamaa. Simama kwa ajili ya wale walioko mahututi mahospitalini. Please, na kuomba, simama kwa ajili yao. Tuombe. Mungu ni mwaminifu, anatusikia, na tukiomba kadiri ya neno lake, kadiri ya mapenzi yake, anatenda. Kumbuka, atukuzwe yeye ambaye kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, ndani yako, aweza kufanya zaidi ya uombavyo au ufikirivyo. Achilia nguvu ndani yako. Una ile nguvu ya ufufuko ndani yako. Sehemu mojawapo ya kuachilia nguvu hii ni kwa ajili ya kuomba na kupata matokeo chanya sana mbele za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.